Na mtazamaji wa Manara TV, ni wakati mwingine tena hapa nimekuja kuzungumza na mzee Shabani Kamwe. Tunakwenda kuzungumza machache kati ya mengi ambayo yamejiri kunako anga la kimichezo. Kubwa zaidi ambalo limenileta siku hii ya leo ni suala la mzee Magoma kusema kwamba meneja habari na mawasiliano wa klabu ya Young Africans Ally Kamwe ni Simba lialia tangu udogoni. Sasa niko na mzee wake hapa, atakwenda kunifahamisha kiundani zaidi undani wa taarifa hii. Naitwa Betha Mswaga, nyuma kamera ni Amani Ndimbo. Mzee Shabani Kamwe, heshima yako babangu.
Marhaba.
Heri.
Heri kabisa.
Hello, umenipigia fulu.
Ndio kawaida yangu.
Fulu nyama.
Ukisikia kwa mwenzako kuna ungua, usiandae maji, andaa petroli kabisa.
Bwana wewe, hiyo kubwa. Wewe jirani yako mpya hata maji.
Unategemea jirani mwenyewe yukoje? Kama jirani ni mnafiki, unaongezea petroli, tia petroli kabisa.
Pia petroli. Sawa, tuzungumze michezo. Kwanza tuanzie hapa kwa CEO Imani Kajula kutaka kujiudhu, kuachia ngazi baada ya mkataba wake kumalizika. Kwako inakuletea picha gani kwa Simba ya msimu ujao?
Kwanza nashukuru Mungu ananipa uzima, naendelea kupumua. Mungu akijalia Simba Day nitaiona na tarehe 8 nitafika.
Inshallah.
Inshallah Mungu akipenda. Masuala ya Imani Kajura umekuwa wakati sahihi wa yeye kukaa pembeni. Imani Kajura kwenye Simba amefaulu kibiashara, lakini amefeli kimpira. Na sisi wapenzi tunataka tuangalie matokeo ya mpira ndio yanatupeleka uwanjani. Kwa hiyo amefeli kimpira, amefaulu kibiashara. Sasa kwa kuwa amefeli kimpira, ningependa arudishwe aendelee na mambo ya kibiashara kwenye klabu, alafu kwenye mpira patafutwe mtu wa mpira. Kwa hiyo kuondoka kwa Imani Kajura kwenye Simba mimi hakujanisikitisha, ulikuwa ni wakati mwafaka kabisa ya kuondoka.
Kuondoka. Na wengine bana wameanza kunong'ona nong'ona za ndani, wanasema kwamba ni mazingira tu fulani yanatengenezwa ya mwanamama Barbara Gonzalez kuja kurithi ile nafasi.
Yeah. Mimi mwenyewe nayasikia, lakini naendelea kumwomba Mungu iwe hivyo hivyo.
Iwe hivyo hivyo.
Iwe hivyo hivyo. Yule mama alikuwa anaweza. Kwa hiyo apewe tena nafasi tuangalie nini atakifanya kwa safari hii.
Sawa sawa.
Yeah.
Lakini umeona Jobe ameachana na Simba bwana.
Hiyo ndio ilikuwa kilio changu. Yaani juzi niliposoma kwenye mitandao kwamba Jobe amepewa thank you, nilikuwa nimekaa na wenzangu mahali tunatia story, nilinunua kreti la bia nikamwambia kunyweni.
Bwana
Japo mimi sio mnywaji, lakini nilinunua kreti nikamwambia jamani kunyweni tukae tufurahi.
kunyweni.
Nimeridhika sana kuondoka kwa yule bwana.
Ni furaha tu hiyo.
Yaani ni furaha.
No.
Yule alikuwa sio kabisa.
Hukukubaliana naye kabisa kabisa.
Mimi sikuwahi kumkubali hata siku moja.
Hata kidogo. Mbona kuna kipindi kama alikuwa anaanza kustruggle hivi.
Hapana, yani asingetufikisha nchi hadi.
Ndio.
Ila nilishasema kwamba ule mwingine yule nani yule Freddy angetufikisha nchi ya ahadi.
Freddy. Chadi.
Kwa hiyo natumaini ni maamuzi sahihi, tena walichelewa sana.
Ni ulikuwa maamuzi sahihi.
Wasingesubiri hata ligi ishe.
Sawa sawa.
Wale.
Lakini mzee Kamwe, umeona namna ambavyo watani zenu bwana wanatamba huko kwenye mitandao, tunaona wakiwa mazoezini, Clatous Chota Chama, Dube, ni kama wana furaha.
Sikia nikwambie kitu dadangu. Hata halua haina makombo. Hata ukimpata mzee ukaamua kuishi naye, wewe mwanaume bado utamwona ni msichana. Hata mama mtu mzima akimpata kijana mdogo utasikia anamrekebisha tu, Serengeti boy, huyo ndio wangu, sawa?
Kijana mdogo.
Kwa hiyo na wale nao wamepata mtu mzima, lakini wameona ndio kibenteni chao, kwa hiyo wana haki ya kufurahi.
Wana haki ya kufurahi.
Wana haki ya kufurahi yeye.
Na tukamwona Baleke jana uwanja wa ndege anasafiri na timu.
Pia Baleke ni wakati mwafaka pia wao kumchukua, kwa sababu kwetu mimi hata ukiniuliza kilichoshindikana kwa Baleke siwezi kukieleza sana. Mara naambiwa hawakuelewana kimapato, kimaslahi, mara vipi, lakini huu ndio mpira. Baleke tumekaa naye msimu mzima, kwani tumekuwa mabingwa? Hatukuwa mabingwa. Tumedondokea pabaya. Kwa hiyo hata kuondoka kwa Baleke sio pigo kwa Simba. Simba itaendelea. Mimi ninachoamini ni klabu, siamini mchezaji.
Mchezaji.
Sijawahi kuamini mchezaji katika maisha yangu hata siku moja.
Sawa, hivi mzee Kamwe, kwa nini wachezaji wakiachana na Simba wanakwenda kujiunga Yanga?
Yeah.
Ni kwamba hawafanyi skoti nzuri au lengo ni kuikomoa tu hii Simba na Yanga?
Hiyo ni upenzi zaidi ambao mpira wa Simba na Yanga umekaa kisiasa zaidi kuliko kitu kingine.
Kwa hiyo ni upenzi uliochukua nafasi yake. Kwa hiyo wanahisi wakimchukua walivyomchukua Chama au labda sisi tulivyomchukua nani Saido, tunahisi kwamba tumewakomoa. Ni upenzi tu ndio, yani ndio ushabiki unavyotakiwa. Ndio ushabiki.
Utani wa Simba na Yanga
Simba na Yanga ndio kama unavyotakiwa.
Sawa. Simba Day hii hapa. Mzee wangu, kama umejipangaje wewe kama wewe?
Yaani mimi nimeanza kujipanga hata kabla ya kuambiwa Simba Day. Nilivyoangalia Yaani nilivyoangalia ule usajili tu nimeshatenga fungu.
tarehe.
Kwa hiyo nimejipanga kwa hali na mali. Mungu anipe afya na uzima tu.
Jezi umeongeza kabatini jezi?
Na mwaka huu, mwaka jana msimu mzima nilinunua jezi 12. Mwaka huu nimeahidi kununua jezi 30.
30.
Mpaka kwa wapenzi watakaokuwa wanahitaji jezi nitanunua niwapatie.
Wape tu.
Niwape tu.
Mzee Kamwe.
Serious.
30.
30 nitanunua mwaka.
Simba tu hizo.
Za Simba tu. Zenye mbona ndo kaida yangu? Nimetoka Tabora kwenda Mwanza, njiani nimenunua jezi 15. Kwa watu ambao walikuwa wanaipenda Simba lakini wana hamu ya kuvaa jezi ya Simba lakini uwezo hawana. Kwa mfano tumefika pale Shinyanga pale. Sehemu moja sio wanaita nini pale kufungua tawi. Nilinunulia wa mama na wazee kama 6 hivi jezi na picha ninazo kwenye simu. Nikawapa, wakaniombea Mungu, akafurahi na wakaonekana ni wana Simba. Ndio mchango wangu naotaka niufanye kwenye Simba sababu sina mchango wa zaidi.
Hivi mzee wangu, kabatini kwako una nguo kweli na rangi ya njano au kijani?
Mami, tangu nimejua hii dunia, tangu nimejua kushabikia mpira, cha njano kwangu ni plate number ya gari na juice. Ni plate number ya gari na juice.
Na juice.
Na juice.
Basi.
Basi.
Tofauti na hapo.
Situmiagi hivyo vitu.
Hata vikombe una.
Situmii kabisa vitu vya njano, na nikienda mahali nikipoa kitu kwenye kitu cha njano wala siogopi kumwambia muhusika kwamba hii nilikwenda mimi kwa wakwe zangu akanipa chai na kikombe cha njano.
Cha njano.
Nilimwambia mama mkwe, hapa mimi siwezi bwana.
Huwezi kula kabisa.
Naomba tu kikombe cha bati kile cha maji ya kunywa, niekewe chai mimi nitakunywa.
Basi utaungua.
Heri niungue kuliko nishughulikie na kitu cha Yanga, cha njano.
Kuna hili la mzee Magoma, mzee Kamwe, umekutana nalo pengine mtandaoni?
Tena nimelifuatilia kwa karibu sana. Nimelifuatilia kwa karibu mno na nimelielewa. Na nimelielewa.
Yuko sahihi mzee Magoma?
Kwa mipira Simba na Yanga, kwa kuwa katika Simba na Yanga katika mashabiki 100 wenye akili ni watano.
Watano tu?
Wenye watano wale ambao Yanga wamewachagua kwa ajili ya kwenda kupiga kura. Hao wako Simba, wako Yanga. Kwa hiyo wale 95 wanamuona Magoma hana point.
Hana point.
Lakini wale watano wanamuona Magoma ana point. Na katika watano wanaomuona Magoma ana point, hata mimi ni mmoja wapo, sababu mimi sio mtu wa ndio tu. Mara nyingi sana napenda kupata uhalisia. Kwa hiyo Magoma ana hoja. Magoma sio mtu wa kupuuzwa. Lakini pia tukimpeleka Magoma kwa nguvu sana kama tunavyotaka sasa hivi, tutaharibu karia ya mpira wa Tanzania. Tanzania, ligi ya Tanzania ni ya 6 kwa ubora Afrika. Tukianza kuambiwa tayari tunaanza kuishi kwa ujanja ujanja, japo upo mimi kila siku nasema Simba na Yanga hakuna kuongoza katika njia iliyonyooka. Watu wanaishi kwa ujanja. Sema watu wanaamua kufunika kombe mwanaharamu apite. Hakuna zaidi hapo. Umeona? Kwa hiyo Magoma ana hoja. Sasa hoja ya Magoma inatakiwa ijibiwe kwa hoja, lakini sio ijibiwe kwa matusi, sio ijibiwe kwa vitisho, sio ijibiwe kwa maneno ya kebei kama yanayotolewa sasa hivi, mpaka kumuita Magoma majina ambayo hayana maana. Wanamuita sijui Kigoma, wanamuita sijui madramu, sijui nini. Yule ni mtu mzima na wanaomuita wote ni watoto wadogo. Magoma ana kadi ya Yanga ya mwaka 80. Wanaomuita leo 80 wakuwepo duniani. Lakini waliopo 80 mwaka 80 duniani hawamtolii Magoma maneno ya kashfa. Wanataka hoja ipo. Magoma na hoja kwa kweli. Hicho Na asikilizwe.
asikilizwe.
Ili mpira uende sawa, asikilizwe. Tatizo tumezoea kuishi kwa mazoea. Na mazoea mimi napenda kusema yameanzia juu. Waangalia hata kwenye bunge letu mfano. Pakija hoja watu watapinga we, lakini mwisho utasikia ndio, ipite isipite, ndio, ndio. Sasa hili neno ndio linafanywaga na watu 95. Hao watu watano wakishasema hapana, Hiyo shida inapokuja. Lakini pangekuwa pamesemwa hapana na watu hata 40 kwenye 100, watu wangejua kuna hoja.
Lakini wamesema kwamba kuna saini ambazo zimegushiwa ikiwemo na saini ya mke wa rais Mama Fatma.
Wao wamesema. Ndio maana anasema wanaipeleka hichi kitu kwa nguvu, hawataki uhalisia. Magoma ameshawajibia hicho kitu. Nyinyi mnasema wamefoji. Vyombo vya sheria vipo. Tutajua mbele ya safari kwamba tumefoji saini ama tujafoji saini. Mimi siwezi kuamka tu dada nikakwambia wewe umefanya kitu fulani, una ushahidi? Maneno ya kufikiria. Yale wanaoongea bado ni maneno ya kufikiria. Na wakicheza ndio wanazidi kujiharibia badala ya kutengeneza. Yeah.
Mbali na hivyo tumesikia bwana mtoto wako bwana Ally Kamwe kwamba Mzee Magoma anadai kwamba wewe ni Simba na Ally Kamwe ni Simba. Tena anadai kwamba kipindi hiko walikuwa wanamuita Ali Simba, sio kama hivyo ambavyo tumezoea Ally Kamwe. Ukweli uko vipi?
Kwanza nataka nimwambie Magoma, viongozi wa Yanga, wapenzi wa Yanga, mimi ndiye baba mzazi wa Ali Shabani Kamwe. Nina watoto 9. Katika watoto 9 nina watoto wawili hawajawahi kuivaa jezi ya Simba wala hawajawahi kushuhudia jezi ya Simba ndani ya mwili wao. Watoto wao wawili ni Ali Shabani Kamwe, tangu akiwa mtoto alinitupia jezi ya Simba uwanjani akaikataa, akachagua jezi ya Yanga. Nina mtoto mwingine anaitwa Rehema Shabani Kamwe, ni mdogo wake wa 4 kutokea Ali, yeye ni wa 4. Ni mama mtu mzima sasa hivi na familia yake. Tangu utoto wake mpaka leo hajawahi kuwa mpenzi wa Simba, yeye ni Yanga. Alafu pia nimwambie Magoma na taifa, kwenye familia sio lazima wote mufate. Ukiona hivyo ujue ile nyumba ilikuwa na udikteta. Kama ilikuwa na udikteta utawalazimisha watoto kufuata kile wanachotaka. Lakini mimi nyumba yangu sije kulea watoto wangu kwa udikteta. Huyu Ali huyu mnemsema kwamba anayesema Magoma kwamba alikuwa shabiki wa Yanga. Ali huyu mimi na yeye tunagombana mpaka tunaacha kusalimiana, mpaka hatupigiani simu ikifikia mahali kwenye kati ya Simba na Yanga.
Na Yanga.
Mtafuteni hata leo mumuulize mara ya mwisho kaongea na babake lini?
No.
Na ni kwa nini hataki kuongea na mimi? Ili wajue kwamba Ali sio mpenzi wa Simba. Kwa nini hataki kuongea na mimi kwa sasa hivi? Ni sababu nilimkrashi wakati wa kuhusu ubora wa yeye na Ahmed Ally. Umeona?
Uliweka bato
Niliweka bato nikasema yule ni mtoto anafaa kuongoza kule kwa watoto wenzake. Ahmed Ally ni mtu mzima anafaa kuongoza kwa watu wazima wenzake.
kwa watu wazima wenzake.
Umeona? Mkaniuliza kwa watoto wenzake, nikamwambia kule Yanga ni watoto. Umeona? Ugomvi wangu mimi na mwanangu ulianzia pale hapo.
Ulianzia Usimba tu na Uyanga.
Ni Usimba na Uyanga. Umeona? Ni Usimba na Uyanga.
Na Uyanga.
Hata yani kwa kipindi hicho tangu siku ile mpaka leo vitu vyote vya kifamilia anavifanya kupitia kwa mamake. Hataki kuongea na mimi kwa sababu nimeisema Yanga.
Ndio.
Ukitaka kugombana na Ali hata sasa hivi iseme Yanga.
Useme Yanga.
Ni heri umseme mwenyewe atakuelewa kuliko uiseme Yanga. Kwa hiyo Magoma katika 100% aliyoongea mambo yake 75 niko na yeye. Hii 25 hii ya kuhusu mwanangu hiyo naitoa. Angetaka kupata uhakika wa kwamba Ali ni Simba au ni Yanga, angenitafuta mimi babake nimpe uhakika wa maisha ya Ali. Ali hajawahi kuwa Simba.
Na hujawahi labda kumshawishi mtoto wako labda pengine mwanangu usogea upande wa pili huku. Je, kumshawishi labda?
Kwanza hapa tukishasema Yanga muelewani, huo muda wa kumshawishi utaupata wapi? Hapo ukisema Yanga amuelewani, huo muda wa kuishawishi utaupata wapi? Ni sawa sawa na yeye aseme mimi niende Yanga.
Utawapi?
Juzi kasema mimi nimerudisha nani? Nimerudisha jezi nani? Nimerudi nimekwenda Yanga kumfuata.
Umeenda Yanga kupata chama.
Nimeongea mimi mpaka maneno mengine watu wamenitukana kwenye mtandao. Umeona? Watu wamenitukana kwenye mtandao maneno niliyoongea. Umeona? Nikaambiwa nikasema kuliko ichaguliwe Yanga, niichague Yanga, nitachagua kitu fulani. Sitaki tena, sitaki acha risasi, niliongea na neno lingine kubwa.
Risasi ukachagua risasi.
Umeona?
Sawa sawa.
Sitaki hata kuliongea hilo neno.
Tulifunike tu hilo.
Umeona? Siwezi. Kwa hiyo yeye nafasi ya kumshawishi kutoka Yanga kwenda Simba ni kitu akijua kwa kwenye maisha yake. Ni kweli kabisa.
Kwa ndogo zake Ali wengine wote ni Simba. Ukiondoa wawili tu.
Yaani ukimtoa Ali na Rehema, Hawa waliobakia na aka kadogo ka mwisho nimekapa jezi ya Simba.
Rehema.
Tena nilikaekea jezi mbili hivi. Kana mwaka na nusu. Nikamwambia chagua jezi. Kakachagua Simba.
Kalichagua
Simba. Nikamwekea nikamwambia chagua jezi ya kuvaa hapa. Akaambia kabisa mimi chimba, nikamwambia wewe chimba ya. Haya chukua hiyo hapo. Lakini Ali na mdogo wake Rehema, Ally Kamwe na Rehema Kamwe hawajawahi kuwa Yanga, kuwa Simba maisha abadani aslani.
Na wewe hawajawahi kukushawishi hata kwa namna yoyote tu.
Na jezi ninawanunulia, nilikuwa nikinunua msururu wa jezi za watoto na wao ninanunua. Mimi jezi ya Yanga nimenunua kwa mke wangu na watoto wangu wawili.
Kumbe mama naye ni Yanga.
Mama naye ni Yanga. Mimi na wake wawili. Mmoja huyu mkubwa ambaye ndo mlezi wa Ali ni Yanga, yule mdogo ni Simba. Ni Simba. Yeah.
Bato hilo.
Hilo ni bato liko ni sawa, ndio demokrasia. Kila mtu hamwezi kuwa sawa. Hamwezi kuwa sawa.
Basi mimi mzee Kamwe ni kushukuru. Nafikiri Magoma hapo atakuwa amepata somo kidogo.
Tena atapata somo vizuri sana. Yaani aendeshe mapambano yake mengine vyovyote. Sijui anataka kuwatoa kwenye uongozi, sijui nini. Mimi hayo hayatanihusu. Lakini kwa upande wa Yanga ya mapenzi nitamtetea mwanangu. Na ikija kwenye masuala ya haya ya ugomvi walioanzisha, Yanga ni timu kubwa. Lazima tukubali. Hakuna upinzani unaonoga kati ya timu nyingine yoyote zaidi ya Simba na Yanga. Sasa haitakiwi Yanga ipate machafuko. Na sasa hivi wakianza machafuko hata mimi naathirika. Mimi binafsi nitaathirika. Sababu yule mwanangu yuko pale. Nahitaji maslahi yake yaendelee kuwepo. Sitaki nimuone anayumba. Sasa wakileta maslahi mambo ya sampuli hii watamuyumbisha. Na hakuna kitu kibaya kama kuanza maisha afu unaanza kujiseto vizuri, panaanza kuja vurugu nyingine. Wamalize tofauti zao kwa busara. Kitakachowafikisha Yanga wasipomaliza tofauti zao kwa busara, zile tano walizotupiga sisi 5-1, wakija katupiga 2-1, ikawa 7-2. Sisi tuwapiga 7-0.
7-0.
Tuwapiga 7-0.
Kurekodi hapo.
Tutapiga wamalize tofauti zao ili wasije wakapata nafasi kwamba mmetufunga kwa sababu ya jambo fulani. Hapana. Sisi tutawapiga 7-0 kama hawatomaliza tofauti zao.
Nilitaka kufunga alafu nilitaka kusahau kwamba
Tulishaiona wameziba tu mashimo. Natumaini watasimama pale pale. Sajili ya Simba sijaiona uwanjani. Nimeiona, naiona kwenye mazoezi. Kwa hiyo siwezi kujadili kwa sajili ya Simba. Ila nachosema wacha inyeshe tuone panapovuja kwamba ni bati la jirani linavuja au ni bati la kwako mwenyewe linavuja. Lakini kauli ya mwisho ya mechi ya tarehe 8 mwezi wa 8 patachimbika.
Na ubaya ubwela.
Na ubaya ubwela utakuwa ni siku hiyo, ama zao ama zetu. Lakini hiyo tarehe 8 mwezi wa 8 saa 2 asubuhi nitakuwa uwanjani mpaka mwisho wa mchezo, hata kama utaanza saa 4.
Unawahi sana.
Na sababu nimejipanga.
Umejipanga.
Nimejipanga.
Jezi zipo za kutosha
Hatulogeki mwaka huu. Mbinu zote tumeshazijua.
Mbinu zote mnazo.
Zote tumeshazijua.
Kweli hiyo ubaya ubwela.
Tumerudisha kamati yetu ya ufundi nje ya uwanja imerudi. Ndio ilikuwa tunaipigania. Ndio ilikuwa inatutesa. Basi ubaya ubwela.
Ubaya ubwela.
Ubaya ubwela.
Mzee Kamwe bwana anajiamini sana mpaka naogopa.
Ubaya ubwela. Mwaka huu tunao.
Mwaka huu mnao. Mtazamaji wa Manara TV, huyu alikuwa ni mzee Shabani Kamwe. Umeweza kumsikia kwa namna ambavyo amezungumza hapo suala la Ali Shabani Kamwe kusema kwenye mitandao ya kijamii kwamba yeye ni shabiki wa Simba tangu utoto wake, lakini mzee hapa ameweka sawa sawia. Basi kufikia hapo nikutakie utazamaji mwema na mpaka wakati mwingine.